Naam, mtazamaji, huenda ikawa vigumu sana Rais William Ruto kuondolewa mamlakani ifikiapo mwaka 2027. Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, unajua kwamba Rais William Ruto tayari ameanza kampeni za mapema za mwaka wa 2027, na ambapo sasa Rais William Ruto ameamua kuweza kufanya kazi na upande wa upinzani, ambapo Rais William Ruto ametumia mbinu ya kuweza kumaliza upinzani, na ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto akaweza kuwateua baadhi ya viongozi kutoka ndani ya chama cha ODM, na ambapo waliweza kuteuliwa kama mawaziri, na wengi tu wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakisema kwamba huenda Ruto ameanza kampeni zake za mapema, ambapo tuliweza kushuhudia vile vile Rais William Ruto baada tu ya kuweza kumteua Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Rais William Ruto ameweza kuelekea moja kwa moja katika eneo la Pwani, ambapo amekuwa akifanya kampeni na kuweza kuzindua ziara mbalimbali za maendeleo ama kuweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo hilo la Pwani. Na jambo lingine ambalo huenda likamfanya Rais William Ruto kutoshindwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027 ni kuhusiana na mpinzani wake, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Kalonzo Musyoka kuweza kumshinda Rais William Ruto, ikizingatiwa kwamba kwa sasa Ruto ako na hela chungu nzima za kuweza kufanya kampeni ikilinganishwa na Kalonzo Musyoka, ambapo wengi tu wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba tayari Raila ni kama amemruka Kalonzo Musyoka na ambapo amekubali kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto. Na jambo lingine ambalo huenda likamfanya Rais William Ruto kuvuna ushindi mkubwa ni kuhusiana na hatua yake ya kuweza kuteua baadhi ya viongozi kutoka jamii mbalimbali, ambapo Rais William Ruto ameweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa John Mbadi na vilevile Opiyo Wandayi kutoka eneo la Nyanza. Hii ikiwa ni ishara kwamba Ruto sasa anataka kupata uungwaji mkono kutoka eneo la Nyanza, na ambapo sasa tuliweza kushuhudia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 Rais William Ruto alipata kura chache sana katika eneo la Nyanza kutokana na watu wengi walikuwa wanamuunga mkono Raila Amolo Odinga, lakini safari hii Ruto ameweza kupeana nafasi za mawaziri kwa wakazi kutoka eneo la Nyanza. Jambo lingine ni kwamba Rais William Ruto sasa vilevile anapata uungwaji mkono kutoka eneo la Pwani, ambapo aliweza kumteua yule ambaye ni Ali Hassan Joho kuwa waziri wa madini, hiyo ikiwa ni ishara kwamba Ruto sasa anataka kuteka nyara eneo la Pwani ili kuhakikisha kwamba anaungwa mkono. Je, unafikiria kwamba mbinu za Ruto ambazo anatumia kwa sasa zitaweza kumsaidia kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Na unafikiria kwamba ni nani ambaye anafaa kuwa mpinzani mkubwa wa Rais William Ruto ifikiapo 2027? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.